Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wahandisi kuja na mawazo mbadala ili kumaliza changamoto zinazolikabili taifa hivi sasa. Kumbi chache, mfumo wa kikodi, mabadiliko ya tabia nchi, umeme mbadala na uchumi wa kidigitali ni kati ya mambo ambayo Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila ameyataja kuhitaji vichwa vya wahandisi kuyakabili. Chalamila amesema hayo wakati akifunga mkutano wa 20 wa wahandisi nchini ambao umefanyika jijini Dar es Salaam kwa siku 3.
Lakini vile vile katika eneo la energy bado tuna utegemezi mkubwa sana kwenye umeme unaotumia maji. Na sasa hivi nchi yetu imeinvest much kwa wenzetu kule Morogoro, umeona bwawa kubwa linajengwa, lakini bado pia hapa kama vile nilivyosema kuna opportunities hizi kubwa sana. Tunahitaji pia mawazo makubwa sana pia kiinjinia kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukapata energy mbadala katika taifa letu. What are the role of engineers katika hiki kinachoitwa climate change and adaptation strategy to climate change? Leo tuna climate change, na jambo ambalo pia tunaondoka au tunalo linatutatiza sana, watu katakata miti hovyo, lakini sisi tunasimama tunasema usikate mti hovyo. Sawa, sasa kule kijijini asikate mti hovyo, then atakula nini? Atapikaje? Kwa hiyo kumbe tunahitaji kuwa na mawazo mazuri ili angalau sasa wenzetu wasiweze kukata mti ambao baadaye tunaweza tukapata athari kubwa kwa mabadiliko ya tabia nchi. Leo watu wa meteorologist wametuambia hapa kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi za El Nino. Lakini engineers mko hapa. Hebu tafakarini mkoa wa Dar es Salaam, kwa nini mvua ikinyesha tu tunakuwa na mafuriko? Mvua ikinyesha tu tunakuwa na foleni. Lakini tupo jopo la engineers na tuna umoja wetu kabisa. Nini kifanyike kwa jiji la kibiashara?
Mkutano huu umehudhuriwa na wahandisi zaidi ya 4,000 wakiwemo Patrick Barozi na Profesa Ninatubu Lema ambao wametaka matumizi ya teknolojia katika kujikwamua.
Tuna changamoto sisi ya majengo kuungua. Kwa mfano, sisi wahandisi ndio tunajenga majengo, jengo mpaka jengo linaungua. Siku hizi kuna teknolojia za kutosha za kuzuia jengo lisiungue, kuzuia moto. Tunafanya nini kuhakikisha jengo haliungui moto? Kwa sababu jengo kuungua moto ni stage ya mwisho. Kuna teknolojia mbalimbali za kuzuia moto hata ukitokea, lakini kusuppress ule moto, fire suppressant material ambayo haziwezi kushika moto.
Napenda kuwapongeza sana ERB na wahandisi wote kwa mafanikio mengi ambayo yanaendelea kupatikana kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi vya wahandisi, lakini vile vile kwa umoja wetu kama wahandisi.
Mkutano huu wa siku 3 umehusisha uchangiaji wa damu pamoja na maonyesho ya teknolojia ikijumuisha kampuni 73 katika vipengele 4, ambapo walioshika nafasi ya kwanza ni TARURA, VETA, Multicable na LG Electronics.
Na baada ya kusema haya sasa ninayo furaha sasa kutamka kwamba mkutano wa 20 wa siku ya wahandisi mwaka 2023 nimeufunga rasmi kwa mamlaka mlionipa ninyi ya muda mfupi. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.